Naitwa Juliana Wambura, nasoma Little Angel na miaka 5. Naipenda sana sanaa. Mama alijua kipaji changu akanipeleka kwa Maniodo. Nikikuwa mkubwa nataka niwe msanii maarufu kama Irene Uwoya. Nautenga muda wangu wa kusoma na kuigiza. Shule natoka saa 10, napumzika naenda kuigiza. Namaliza kuigiza saa 11 narudi nyumbani. Nikirudi nyumbani huwa nafanya homework zangu. Wanafunzi wenzangu kwa sasa wanatambua kipaji changu baada ya kuniona kwenye TV na mitandao ya kijamii. Natoa ushauri watoto wote wenye vipaji wajitokeze ili waweze kuinuliwa vipaji vyao kama mimi.
Habari, mambo vipi? Kwa majina mimi naitwa Saif Odo, lakini walio wengi wanapenda kuniita Man Odo. Vile vile mimi ni mwalimu au msimamizi ama mlezi wa kipaji cha mtoto Juliana Wambura. Ukiachilia mbali hilo, lakini pia mimi ni mkurugenzi wa Serash Enterprises. Sisi Serash Enterprises tunachokifanya ni kukuza na kusimamia vipaji vya watu mbalimbali katika tasnia ya Bongo Movie. Sasa wewe kama unahisi hapo nyumbani labda una mtoto na unadhani kwamba ana kipaji na hujui wapi pa kumpeleka, tafadhali wasiliana na sisi. Lakini sio watoto tu, hata vijana, watu wazima. Kama unajihisi una kipaji na hujui nani atakushika mkono, tafadhali usisite kuwasiliana na sisi. Kumbuka kwamba sanaa ni ajira. Kwa hiyo usikae na kipaji chako cha sanaa hapo nyumbani alafu unalalamika maisha magumu. Sanaa ni ajira, sanaa ni fursa. Kwa kawaida ni kwamba tunapokuwa tunadili na watoto kama huyu, changamoto hazikosekani. Kwanza kabisa mimi niligundua kipaji chake huyu na nikaona nizungumze na mama yake mzazi juu ya hili. Kwa bahati nzuri alinielewa. Kwa hiyo akanikabidhi yeye mwenyewe kwa kuridhia kabisa kwamba nisimamie na kuendeleza kipaji chake, na ndicho hicho ninachokifanya mpaka hivi sasa. Sasa unajua tena, kama vile unapodili na watoto, kama kawaida unapodili na watoto, changamoto za hapa na pale hazikosekani, yani zinapatikana. Wakati mwingine anaweza kanuna tu ghafla, tunajua watoto anaweza kaona wenzake labda wamemzunguka pale wanacheza, alafu yeye huku unamwambia hebu fanya hivi, sema hivi, anaona kama vile yani unamnyima ile haki yake kutaka kwenda kucheza na wenzake na nini, ananuna. Kwa hiyo inabidi sasa muanze kubembelezana, kudanganyana danganyana ili arudi katika mudi. Kwa hiyo changamoto za hapa na pale zipo. Hiyo moja. Lakini pia unajua huku Uswahilini tunapoishi sisi, mambo mengi yanatokea. Kuna watu ambao wanaweza kumfuata mzazi wakaanza kumdiscourage. Ah, usiwe mjinga wewe. Unaona wale watanufaika hichi, watanufaika kile kupitia mwanao. Wewe hivi, wewe vile, unaona? Alafu pia ukiangalia script ambazo sisi tunampatia huyu mtoto mara nyingi ni zile script za kichawi. Kwa hiyo hiyo pia ni changamoto kwamba unaona mwanao atakuwa mchawi. Unaona bwana, usiwe hivi, usiwe vile, usikubali. Kwa hiyo minong'ono kama hiyo haikosekani. Lakini mimi ninachomshukuru mzazi wa huyu mtoto ni kwamba yuko na mimi au yuko na sisi bega kwa bega. Sasa tukija katika swala zima la namna gani tunavyoweza kudeal na vipaji vya watoto, sisi kwanza ni professional. Kwa hiyo tunajua hata saikolojia za watoto tukae nao vipi, kama vile mwalimu wa chekechea unavyompelekea mtoto mwalimu wa chekechea, yeye anajua adili naye vipi, na mwisho wa siku unakuja kuona tu results kama mtoto anajua kusoma, anajua kuandika. Kwa hiyo sisi pia tunafanya hivyo. Kwa hiyo ni watu ambao tuna taaluma hiyo ya kukuza vipaji vya watoto. Lakini mimi siishi kwa watoto tu, sisi tunakuza mpaka vipaji vya watu wazima katika sanaa. Unaona bwana. Kwa hiyo hata wewe kama unajiona kwamba una kipaji chako, wasiliana na sisi na tutakukuzia kipaji chako. Kwa kuongezea tu ni kwamba timu yetu imekamilika na inajitosheleza vizuri sana, kwa kuwa sisi tuko full production, tuna vifaa vyote kuanzia kamera, laptop zenye uwezo mkubwa wa kuedit, lakini pia tunao wasimamizi wa filamu kwa maana ya madirector, tunao DOPs kwa maana ya wataalamu wa photography na wachukuaji wa picha za video, lakini pia tunao script writers. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba sisi tumekamilika, tunajielewa na tunajimudu. Sisi tunapatikana maeneo ya Ukonga Bomba 2. Unaweza ukawasiliana na sisi kupitia namba za simu zifuatazo: 0658 99 99 77. Narudia tena 0658 99 99 ndio namba za kutufikia sisi. Lakini vile vile unaweza ukatutembelea YouTube kwa kupitia channel yetu ya YouTube inayoitwa Serash Pro. Unaweza ukatucheki hapo ukaangalia kazi zetu, lakini pia ukasubscribe, kucomment na kushare. Kwa hakika ukifanya hivyo Utakuwa umetuonesha upendo wa hali ya juu.
Ni kubwa, bora zaidi ya jana. Shikabamba 5.